Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Leo bwana, tupo sehemu fulani hivi kabisa ambapo pengine ukitazama vizuri ni pakitofauti sana. Hapa panaitwa Dar es Salaam, lakini pia nipo na ndugu yangu hapa, nitazungumza naye mawili matatu machache kuhusiana na kazi ambayo pengine inaweza ikawa imemleta, lakini pia kuhusiana na chingine ambacho pengine utakuwa ulikuwa hukifahamu kabisa kutoka kwake. Habari yako ndugu yangu?
Ni poa kabisa.
Salama hupo?
Upo sana yani.
Nguvu ipo shosho?
Ipo shosho nyama.
Yes. Mi nafikiri binafsi kwa mara kwanza kabisa nakutana na wewe maeneo ya Dar es Salaam. Kipi ambacho labda pengine kinaweza kikawa kimetukutanisha kwanza kwa upande wako kabla ya kujielezea mimi mwenyewe?
Niseme kenye kinatukutanisha kwanza ni connection. Juu tunakuwa tunaongea kwa WhatsApp. Kile ndio kia kwanza. Na usi sijui ulifuata nini huku, mimi najua venye mimi nilifuata huku. Yeah, mimi ndo najua venye nilifuata vyako sivijui. Tunakutana tu sie hapa.
Sawa, labda kwa kuwadokezea watu ambao wanatutazama kama surprise, kipi ambacho kinaweza kikawa kimekuleta huku kama msanii?
Mimi kama msanii kilichonileta hapa ni kazi ya usanii pia. Nikizani wakati nilikuwa niko nani, niko mkambi, niliambia watu kama niko nataka voyager kukuya huko. Kama pamoja wanakumbuka. Nikizani wewe ni jicho la kambini saa hii TV inafuatiliwa mkambi.
Sasa hivi wanakuona.
Yeah.
Kazi ambayo imekuleta huku ni show ambayo labda wewe utakwenda kuifanya au labda kuna kazi ambayo utakwenda kufanya na msanii wa hapa Tanzania?
Ni kazi yenye niko naenda kufanya na msanii wa hapa.
Miongoni mwa wasanii ambao labda pengine tunaweza tukawataja kwa machache, anaweza akawa nani hivi?
Hapo kwa kutaja siwezi taja, lakini mtaona kazi kwa sababu ishafanyika kwanza. Ishafanyika na ni msanii mkubwa wa hapa. Yeah, sema tu watu watarajie tu mazuri juu ishafanyika. Inasubiria muda tu wake ifanyike. Yeah.
Sawa bana, leo nipo na Belami Muka. Nafikiri unasikia kitu ambacho anakizungumza kwa leo. Hapa tupo Dar es Salaam, lakini pia tunapiga mastori zetu moja kwa moja kabisa kutoka sehemu ambapo anapatikana kwa sasa. Turudi nyuma kidogo, tofauti labda na kufanya kazi na wasanii wa hapa, naamini kutakuwa na kitu ambacho pengine unaweza ukawa umejifunza kabla ya kuja au kuanza kumcheki msanii yoyote ambaye labda binafsi hutamani hata kumtaja. Ilikuwaje kwanza mazungumzo ya kuanzisha shughuli yenyewe?
Unajua kwanza tulikuwa tuko tunaongea na uongozi wa msanii mwenye nilikuwa naye. Yeah, tulikuwa tuko tunaongea. Sasa usingekuya tu ki duruduru nikuye tu kiboya boya. Nilikuja kwa sababu kulikuwa kushakuwa deja confirmation yenye ilikuwa iko pale. Na nilijifunza nini? Mtu ni management. Mtu ni management. Unaweza kuwa msanii mwenye una management, wewe peke gisi unajigere, unalinda brand yako, unakuwa vile mtu mwenye uko na management. Yeah, ni kujibrand tu. Sema kila msanii akosagi zile brand zake. Lakini management kwanza ni brand ya kwanza kwa sababu mie na msanii hatuna ule ukaribu wa kuongea sana. Kuongea na uongozi tu.
Uongozi wake. Sawa, tofauti labda na kuongea na uongozi wa msanii husika, ni kipi ambacho labda pengine unaweza ukawa umekitoa kwa msanii ambaye umefanya naye kazi?
Yeah, kitu kenye nilitoka kwa msanii mwenye nilifanya naye kazi ni mtu mwenye ni mkarimu, ni mtu mwenye iko simple sana na wasanii na batu yote tuseme. Bo, sijui kama ni batu yote, kukotea kwanza niliona ni mtu mwenye iko simple. Sasa gisi mimi nakuaga tu, nakuaga simple na presque batu yote. Ndio gisi nilikuta kwa ile jamaa naye biko. Donc ni mtu mwenye niliappreciate sana kwa ile kote moja.
Kazi yake.
Yeah.
Sawa bana, tukisema labda tuzungumzie kuhusiana na kazi ambazo unakuwa unazifanya. Wewe ni msanii ambaye kidogo unaonekana ni wa kitofauti sana na wasanii wengi ambao labda wapo sehemu ambapo unatokea. Unahisi kwamba mara baada ya kufanya kazi na msanii wa hapa Tanzania, tutegemee labda kukuona kwa upande gani au nchi gani unakuja kufanya naye?
Ningali nitafanya collab zaidi ya tatu hapa za Kabambi juu ya kutengeneza mizizi hapa zaidi. So unajua niko mtu mwenye niko napenda nifikishe Kibembe sehemu, nilibambiaka. Niko napenda nikifikishe sehemu. Yaani talaya ya Babembe ifike sehemu. Kama kwa wenye walishindwa kufikisha, niko napenda mimi nifikishe.
Uweke historia.
Donc nikitoka nikimaliza hapa zile collab kama tatu, ndio nitaweza panua sasa mambo kwenda Makenya.
Kenya. Sawa, nafikiri kwa kipindi fulani tulizungumza tukaongea kuhusiana na swala la gari. Mpaka sasa watu wanatarajia kusikiliza labda Belami atazungumza nini kuhusiana na gari yake ambayo labda aliwahi kuahidi na kuja na kuja. Mpaka sasa process labda zimefikia wapi?
Gari muda wake hayafikia, miezi hayafikia. Itafika mwezi wa 6 au wa 7. Ndio niliambia watu. Iko deja mnjia.
Lakini pia tunaweza tukawadokezea labda kuhusiana na ndoa.
Ndoa kila mtu anaijua iko wazi. Kila mtu anajua ndoa iko tu.
Lakini pia hapo hapo Nafikiri siku mbili kabla ya tukio la leo, kabla ya mimi na wewe kukutana, ni uliwatambulisha watu mpya rasmi. Kipi ambacho labda kilipelekea sasa uone kwamba inabidi niwatambulishe?
Nilibidi niwatambulishe juu ya nini? Kila kitu kisha kuwa wazi. Kila kitu kisha kuwa wazi na hakuna budi nibaki niko najifinya finya naye, ni wangu. Unaelewa? Ni wangu na niko huru naye. Donc kama nifanyaga maerere siwezi fanya tena na narizika kukuwa naye. Narizika kukuwa naye malgré niko msanii nakuwa na testiwa ba fie ba mingi nini vya vile. Mimi naona kama vile vyote havina maana kwangu. Donc
Ye labda ni miongoni mwa wale madada ambao kidogo wanakuwaga wanakuambia kwamba inabidi uwe makini kwenye kutafutwa na madada wengine, au labda inakuwa kama haiwezi ikamsumbua sana.
yeye Yeye hawezi msumbua sana. Kwanza ni mwanamke mwenye ananiaminia kwa kila kozi. Unaona ukiwa na mwanamke mwenye anakuaminia na unajikuta unamwaminia tu. Donc ananiacha niko huru, ana mambo ya kunifuatilia sana nini na ananipenda sana. Donc mpaka mimi mwenyewe naona nitajisumbua nini nilikuwa naenda vya burofa. Natulia tu.
Anaitwa nani huyu labda kwa kumtaja? Maana watu wameona picha mpaka sasa jina kidogo la shemu.
Anaitwa Teddy Teresa.
Anapatikana Canada, Marekani au?
Yo Canada.
Upo Canada. E bana, hapa ni Ga Power TV, mimi naitwa Gachinski Vuruge. Leo tupo Dar es Salaam nazungumza na BELAMI MUKA. Nafikiri unasikia kitu ambacho ametudokezea kama issue ambayo imemleta kwa hapa. Ni kolabo ambayo amekuja kuifanya na msanii husika pia ambaye kidogo jina lake ni kama linahifadhiwa. Sio mmoja. Amedai wanaweza wakawa kama watatu hivi kwenye kujaribu kupeleka mziki wa Kibembe sehemu. Kipi labda ambacho pengine tunaweza tukawaambia watu kwa kutarajia sasa kitu ambacho utakwenda kukifanya kama tukio?
Kitu cha kuambia watu ni kwamba pia mimi nafanya vyafanyikaga mbabembe. Na niko na besoin ya support yao juu benye mimi nafanya kwanza ni vya kutuinua, sio vyangu tu, ni faida ya jeunesse yote ya Babembe na area ya Kibembe. Unaelewa? Malgré nitaweza fanya nitaweza kuwa niko nafanya muziki juu ya kuteka sehemu tofauti, lakini kwanza lengo mie ni juu ya kuheshimisha muziki wa Kibembe. Donc ni nini? Bakwe tayari kuenjoy EP yenye nakuya na sasa Simba ananiona hapa niko nakia makolabo, donc EP inashiba. EP iko bien formé kabisa. Donc bakwe tayari kuipokea na roho moya. Sasa itatoka tukwe tayari kufanya nini? Mambo ya kusambaza, ni kuruka nayo, maana yake kuenjoy full vibe.
Kuruka nayo.
Yani tuifikishe sehemu, tuforce kuifikisha kama uwezo wangu mie peke utashindwa, basi sie bengine ba tujikaze tuifikishe.
Aha. Lakini pia hapo hapo kwenye kusogeza mziki wa Kibembe mbele, kabla tujamaliza kipindi chetu, naamini kunakuwa na wale wasanii wengine wanasema kwamba mimi nasogezaga mziki wa Kibembe mbele. Ina maana mnaweza mkawa mpo wengi. Sijui kama utakuwa umekutana na ile tukio au bado. Nyagoman pia ametoka kempu akaelekea Mwanza kufanya kazi na H Baba, kitu ambacho kidogo kwa upande wake anadai kwamba ni kwa namna ya kusogeza mziki wa Kibembe mbele kwa mbele. Kitu kama na hicho labda kwa upande wako unachokiona anafanya msanii mwingine inakuwa inakupa picha gani haswa?
Malgré sikwagi nafuatilia sana bile vitu mie furaha yangu ni nini? Kama sio mie wengine aisogeze basi. Lazima yangu mie ni tufikishe, donc tuheshimishe ari ya Kibembe. Unaelewa? Kila mtu anaongea.
Lakini pia H Baba unamfahamu?
Ichiba alikuwa msanii wa zamani. Namfahamu na najua nyimbo zake za zamani zile zenye alikuwa anaimba za kukata viuno sana.
Je, unahisi kwamba H Baba anaweza akawa pati ya wasanii ambao wanaweza wakasogeza mziki wa Kibembe kimataifa
Echibaba.
kwa sasa?
Kwa sasa hii sidhani juu ni msanii mwenye ni wa zamani sasa nakwambie. Hana nguvu tena. Nguvu zake uchunge collab yenye mimi nitafanya njo utaona malengo iko wapi utajua maana ya mimi kuambia kusogeza mziki wa Kibembe.
Kibembe.
Unaelewa?
Msanii
Unajua mtu akifanya na Ichibaba ni sawa juu anaanza etape par etape. Ni msanii mwenye aliwahi kufanya mzuri zamani. Kwa saa hii sijui kama iko na nyimbo yenye iko saa hii kumtandao kwanza iko saa imbaki tena. Bia vile. Donc furaha yangu ni nini? Batoto ya Kibembe tu focus.
Focus.
Tuinue.
Msanii ambaye unakwenda kufanya naye kazi, kitu ambacho kidogo kimeonekana hapa ni kwamba ili kusogeza mziki sehemu, watu wanadai hivyo, inabidi angalau kumwimbisha msanii pia kilugha. Huyu ambaye unafanya naye kazi tunamsikiliza pia kwenye kilugha au anaimba Kiswahili.
Ataimba kidogo mule ya kilugha. Jua nini maana ya kuambia kuinua mziki wa Kibembe ni hivyo.
Aha. Sawa bana, neno lolote labda kwa mashabiki ambao wanakutazama kwa muda huu.
Neno nikizani nishaliongea tena. Tuko tu tayari kuenjoy EP kali yenye natoka
EP ambayo inabeba collab kama ngapi mfano?
Collab ziko mingi. Collab ziko zaidi ya 5 hivi mu EP.
Zaidi ya 5. Kwa hiyo inaenda kuwa album sasa.
Hapana, ni
Au ngoma zote ni collab?
sio zote. Ni EP ya nyimbo 8. Collab ziko 5, zingine ni nyimbo zangu mwenyewe peke yangu.
Kibinafsi. Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV, mimi naitwa Gachenski Vuruge. Leo nilikuwa na BELAMI Muka, mmoja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao wanafanya poa sana kwa upande wa Kongo kwenye kusogeza mziki wa Kibembe pia kimataifa. Tulizungumzia vitu vingi sana, miongoni mwa vitu ambavyo tumevizungumzia pia ni kuhusiana na kazi ambayo imemleta kwa hapa. Mimi binafsi sina mengi ya kuongea, endelea kutufuatilia. Bye bye.